Ibn Jazar TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa majina naitwa Abubakar Amiri Ali. Nimepata fursa ya kujifunza Qur'ani katika msikiti wa Kichangani Magomeni Mapipa. Kwa kweli binafsi nimefurahi sana. Mwalimu wetu anatufundisha vizuri, anatufafanulia kila herufi, kila aya. Kwa kweli tumefurahika sana, na matamanio yetu kwa sasa hivi tunahitaji hata baada ya Ramadhani darasa liendelee. Wafadhili ambao wanafadhili hili zoezi la kuhifadhi Qur'ani, tunaomba waendelee, wasiishie ndani ya Ramadhani peke yake. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa kupata elimu ya Qur'ani, kwani kuna muda tunatamani, lakini kulingana na maisha yetu ya hapa na pale changamoto zinakuwa nyingi, lakini kwa fursa hii nimehamasika na wenzangu pia wamehamasika. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Allah awalipe kila la kheri wale ambao wamelitolea hili swala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ustadh Amani Saidi Abdallah, natokea Kigamboni Geza Ulole. Nipo hapa katika msikiti wa Kichangani Magomeni Mapipa katika kampeni ya kufundisha Qur'ani, na kampeni hii imekuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani kwa sababu hiki tunachokisoma hii Al-Qur'anul Karimu ndio mwezi wake, maanake shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'an, mwezi wa Ramadhani ndo ambao imeshuka ndani mwake Qur'ani. Kwa hiyo tunaisoma Qur'ani kwa sababu ni mwezi ambao umeshuka hii Qur'ani yenyewe, ambapo kunapatikana malipo makubwa makubwa. Tumefanya darsa hii hapa katika msikiti wa Kichangani kwa ajili ya kujikusanyia thawabu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani tunataraji malipo kwa ajili kwa malipo ya Allah kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo hili Qur'ani ni maneno ya Allah, na tunasoma sisi hapa ni Qur'ani yake, tunataraji malipo kutoka kwake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia nitoe wito kwa wale ambao hawaisomi Qur'ani katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Allah Allah, jamani, tusome Qur'ani. Hii ni malipo makubwa sana. Lakini pia isiyo Ramadhani tu, iendelee baada ya Ramadhani. Ndio ile Mwenyezi Mungu anasema hii saumu mwisho akasema Mungu la'allakum tattaquna, ili tupate ucha Mungu. Ucha Mungu utaendelea kusoma Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani na baada ya, maana kuendelea na khairati, ndio ucha Mungu unapatikana. Kwa hiyo na nitashauri katika jambo hili ambalo linapatikana ndani ya Ramadhani na baada ya Ramadhani, basi kwa wale ambao wahusika wanafuatilia wanasimamia jambo hili, basi na baada ya Ramadhani pia jambo hili liendelee ili wanafunzi hao wasiponyoke. Kwa inshallah, ushauri wangu ni huo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.